Kina Haji Manara wanatengeneza propaganda kuwaaminisha watu Simba ya kawaida, Simba ambayo kwenye ligi ya NBC ukiachia taji viungomboze vyote vinavyofuatia Simba Sports amekusanya goalkeeper bora, kocha bora, mfungaji bora, MVP.
Hapo kwenye MVP ndio kwenye mziki ulipo, na ndio swali langu lilikuwa liko hapo.
Wewe MVP wako nani?
MVP si una vigezo na vigezo vitaonekana.
Star wa Tanzania, star wa Tanzania, philosophy kutoka Zanzibar, Faisal Salum aliambia dunia kama ni vigezo basi Jan Chaz Sama, nani kasema Faisal Salum?
Kwa kamaliza mchezo pale.
Brother, football ni namba. Dar es Salaam Young Africans amekuwa bingwa kwa namba. Huyu ana 74, huyu ana 70 fulani. Namba. Kama huamini kwenye namba, wewe mtu sio mtu wa football. Leo waandishi wa habari nakupeni mtihani hasa wewe bwana. Piga kula leo.
Fumo.
Piga kula. Janchezea huu
Kumenanga.
Pacome Zouzoua. Piga kula. Twende kwenye namba, piga kula. Nani MVP?
Utanigombanisha.
Ole wao waandishi wa habari na mafarisayo.
Maandiko haya.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Timu ya Simba Sports Club. Benchi la ufundi la Simba limeimarika ukilinganisha na misimu kadhaa nyuma, na ndio maana hata Young Africans kama ulivyosema kulikuwa na amshamsha nyingi sana, kwa sababu pointi ilikuwa ni chache sana, gap ya pointi. Kwa maana hiyo process tunasema ni nzuri kwa Simba Sports Club, ingawaje result ama matokeo ya wengi walitamani kuona ubingwa, ila kwa matokeo ya Simba Sports Club mwendelezo wake na ukuaji wake upo mzuri. Lakini ghafla inaonekana baadhi ya wachezaji wengi wanatoka ndani ya Simba ukilinganisha na matarajio ya wengi, wakiamini kwamba hiki kikosi sasa kikitulia kwa pamoja huenda msimu ujao likaibuka jambo zuri zaidi. Wewe mtazamo wako ni upi? Hii minong'ono na baadhi ya wachezaji kuwa hawa sasa wataondoka, hawa watabaki, wewe kwa upande wako una mtazamo gani kwenye hilo?
Kwanza mwandishi, ili usiliunge mkono kwa sababu kwamba umezungumza kutoka kwenye kinywa chako. Simba tunaamini kwamba tuna vyombo vyetu vya kutupa taarifa wana Simba. Sasa kwa sababu wewe mwandishi sitaki kukujibia mimi sana na kupingana na wewe. Najua kazi yako kwa namna unafanya, unawathibitisha watu kwamba kuna ombwe kubwa la wachezaji wa Simba wanaondoka. Ninaweza nikalijibu kwa ufasaha baada ya kuona Simba wametoa taarifa katika vyombo vyao vya habari kwamba wachezaji wengi wanaondoka. Lakini kikubwa niseme, mimi naamini na nikuunge mkono kwenye uwezo wa kocha wa Simba Fadlu Davids. Moja ya hazina kubwa ya Simba Sports, ukiachia mwekezaji Mohamed Dewji, basi lazima uje chini Fadlu Davids. Ni kocha bora wa ligi NBC, no doubt. Simchagui kwa sababu mimi Simba mwenzangu au anaifundisha Simba. Takwimu sahihi za kwenye football zinakwenda kumpelekea Fadlu Davids kuwa kocha bora wa ligi NBC. Swala nani atoke, nani aingie, aidha watoke wachache au watoke wengi, bado dhamana hiyo anayo super coach Fadlu Davids. Lakini niseme waandishi, kuna muda mwingine ubora wa kikosi kwenye ligi ya NBC zinaweza zikamsababisha aliyekuwa bora kuto kupata ubingwa kwa sababu wa siasa zetu za mpira. Yusuf Bakhresa unamjua?
Namfahamu.
Azam Football Club unaijua?
Ndio.
Nikisema imepanda ligi mwaka 2008 unakubali?
Nakubali kama imepanda imepanda.
Tafuta moja ya timu ambayo inasajili wachezaji quality player. Azam hivyo haipo.
Ipo.
Wana mwaka 15 16 hajachukua ubingwa kwa nini?
Wamechukua mara moja.
Sawa, toka mara moja wachukue 2014.
14 20 mingapi? Sema miaka 6. 20 24. Tukubaliane mwandishi kwamba uwekezaji wa Azam, quality player wa Azam, wachezaji wa Azam wanaoletwa hawana haki ya kuchukua ubingwa wa ligi NBC. Inawezekana kukaa miaka 10 bila kuchukua ubingwa. Utakoa sana. Hata pilipili huli. Najua wewe pilipili huli, lakini utakoa sana. Umeyachokoza haya. Nitasema.